Majina naitwa Helen Malisa, nimetokea shirika linaitwa TYVA ambalo liko Mikocheni, Dar es Salaam. TYVA mimi niko kwenye upande wa kutoa tathmini za mradi na leo tuko hapa tukizungumzia mradi wetu wa Vijana Makini ambao TYVA walishirikiana na Voice kutekeleza, ambao ulianza mwaka jana 2023, 2022 sorry, ambao tunatarajia kuisha mwaka huu 2023. Kwa tuko kwenye ngeo ya mwisho au ngao ya mwisho ya mradi wetu. Mradi wetu unaitwa Vijana Makini ambao unalenga kunyanyua sauti za vijana na mapendekezo yao kwenye masuala ya budget, hasa bajeti ya nchi na sera mbalimbali ambazo zinahusisha vijana moja kwa moja. Mradi wetu unawatambua vijana kuanzia miaka 15 hadi 35, ambao pia tulianza kwa kuwaelimisha umuhimu wao wa kushiriki na kushirikishwa kwenye sera mbalimbali na sheria mbalimbali, lakini hususan bajeti ya nchi ya Tanzania. Baada ya hapo, sisi kama kwenye mradi wetu na kama TYVA tulifanya pia uchambuzi ambao ulihusisha kuchambua bajeti ya mwaka 2022 2023 na tukachambua pia bajeti ya 2023 24, na pia tulichukua mapendekezo mbalimbali ya vijana kuhusu bajeti zote hizo mbili. TYVA ni shirika lisilo la kiserikali ambalo liko Mikocheni, Dar es Salaam. Kirefu chake ni Tanzania Youth Vision Association lililoanzishwa mwaka 2000 likasajiliwa mwaka 2002, na TYVA imesimamia sehemu mbalimbali ambazo zinadili na vijana ikiwemo uongozi na utawala, tukiamini kwamba TYVA inaamini kwamba vijana wakisikika au wakiwa viongozi kwenye jamii zetu wana vitu ambavyo wao kwa jinsi dunia inavyozidi kwenda wao wanaweza wakaviona zaidi, kwa sababu wao ni vijana na ni nguvu na ni taifa linalokuja. Tunaamini pia sauti zao zitasikika zaidi kwa sababu watakuwa wanawakilisha vijana wenzao na watakuwa wanajua nini hasa kijana anahitaji katika jamii. Kwa hiyo sisi kama TYVA tunasimama nao pamoja kutoa elimu mbalimbali na kuhamasisha waweze kushiriki pia kwenye uongozi mbalimbali na kuwatia moyo kwamba wanaweza, kwa sababu vijana wengine wanaogopa wakihisi wao hawawezi kuwa kwenye uongozi, hasa hizi uongozi kubwa kubwa za nchi, ambao sisi kama TYVA tunawahamasisha, tunawasupport wajue kwamba wanaweza kuwa kwenye uongozi. Sisi kama TYVA tunategemea na tunatamani kuona vijana wanashiriki na wanashirikishwa kwenye nyanja mbalimbali za kijamii, hasa zile zinazowagusa moja kwa moja, ikiwemo pia uongozi na utawala na nyanja nyingine ambazo wao zinawagusa moja kwa moja.
Kwa majina naitwa Lilian Boniface, mimi ni meneja mradi wa Vijana Makini ambao unafanywa na Tanzania Youth Vision Association kwa kufadhiliwa na Voice ambao wako hapa Tanzania. Vijana Makini, huu mradi kama ambavyo mwenzangu amekwisha kusema, kama alivyoelezea ni unasikiliza sauti za vijana, lakini pia kuonyesha mapendekezo ya vijana hasa kwenye mchakato mzima wa bajeti. Hivyo basi katika Tanzania yetu Juni mwaka huu 2023 Bunge lilipresent bajeti ya mwaka 2023 2024 ambapo imetenga trilioni 44.39 kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Hii bajeti ya mwaka imeongezeka kwa kiasi kulingana na bajeti ambayo imetolewa 2022 2023. Hivyo basi kupitia Tanzania Youth Vision Association kupitia mradi wake wa Vijana Makini ilifanya uchambuzi wa bajeti zote mbili 2022 23 na 23 24 kwa kuangalia vipaumbele vya vijana kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Ripoti ya uchambuzi hii ilihusisha kukaa chini kuchambua bajeti zote mbili kwa undani na kuchukua maoni ya vijana, nini wanataka katika 2023 2024. Baada ya uchambuzi huo pia tuliandika ripoti ambayo ilihitimisha kuonyesha bajeti ya 2023 2024 imepungua kuchochea maendeleo ya vijana kwa njia mbalimbali ambazo hapa figa nitazitaja. Kutoka bilioni 31.2 hadi bilioni 20.3 ambayo ni asilimia 34.9 iliyopungua. Ripoti yetu ilitoa baadhi ya mapendekezo ikiwemo Serikali ihamasishe sekta mbalimbali kufanya sekta mbalimbali ambazo zinahusu vijana kufanya awareness kwamba vijana wanatakiwa wajitegemee, lakini pia kama vijana walitoa mapendekezo yao kwamba bajeti iongezeke ili waweze kukidhi zile nyanja ambazo wao wanazitaka kuzifikia, lakini pia yale mapendekezo ya vijana yaweze pia kufikiwa. Kwanza vijana walitaka waweze pia kupata access ya mfuko wa maendeleo ya vijana ama kwa Kiingereza Youth Fund, pesa iongezwe kutokana na mwaka jana ilipunguzwa, lakini sasa wanataka iongeze zaidi. Lakini pia uongeze hela kwenye masuala ya afya na education, kwa sababu kwa sasa kwenye bajeti ya mwaka 2023/24 pesa ya afya imeongezeka, lakini kwenye upande wa afya ya mama na mtoto. Lakini sasa kumbuka pale ni mama na mtoto, ila kuna vijana wengine ambao ni wa kiume, kwa hiyo walikuwa wanataka pia bajeti ifanyaje iongezeke kwenye upande huo wa afya. Lakini kwenye masuala ya education walikuwa wanashauri kwamba vijana waweke pesa kwenye mambo haya ya elimu za kujitegemea au mambo ya vocational training. Wanaweka pesa ndio kuongeza madarasa na vituo viongezeke, lakini kitu wanachokitaka zaidi ni kwamba vijana waweze kujiendeleza kutoka pale. Watapata elimu ndio, lakini je, kijana yeye kama kijana kwenda kufungua kama tuseme seremala ni gharama zaidi, lakini kama allocation nini budget ikimsupport kwa kiasi fulani, yeye kama kijana ataweza kufanyaje kujisimamia. Huo ni upande mwingine ambao vijana walitaka kuona. Lakini pia kwenye masuala ya tax, wametoa exemption ya tax kwenye masuala kama vitu mbalimbali kama yogurt na nini, lakini kuna vitu vile vya muhimu sana kama taulo za kike. Vijana walikuwa wanaomba kwamba tax ifanyaje ipungue pale ili waweze pia kufanyaje ku access vitu ambavyo pia wanavihitaji. Sasa pia kwenye masuala ya kiuchumi tumeona sasa hivi kuna huu mradi ambao umewekwa BBT ambao vijana wana access, lakini walikuwa wanataka upanuliwe kwa nyanja zaidi kubwa zaidi, kwa sababu wameanza kwa Dodoma, lakini tukiangalia vijana hawako Dodoma peke yake, kuna mikoa ambao pia vijana wapo. Kwa walikuwa wanaomba bajeti pia iongeze kwenye upande huo wa kiuchumi ili pia waweze na wao kuanzisha vitu vyao zaidi. Lakini pia kwenye swala la ubunifu, tusije tu kwenye vile vitu vichache, ubunifu uongezeke zaidi kwa vijana kwa kupitia watu ambao tayari wameshapita kwenye hizo sekta waweze kuwafundisha kwa uzuri zaidi. Kwanza sisi kama taasisi Tanzania Youth Vision Association tulianza na mikoa mitano ambao ni Mbeya, Mwanza, Dodoma, Lindi na Dar es Salaam, na tulikuwa tuna target kufikia vijana 250 na zaidi. Lakini tulipoenda kule kufanya sensitization ya mradi, tulipofika vijana wengi walikuwa hawana kwanza uelewa na kuhusu bajeti ni nini na mchakato wa bajeti ukoje. Kwa hiyo sisi kama asasi tulikuwa tunakifanya cha kwanza ni kwamba vijana wapate uelewa bajeti ni nini na wao wanashiriki vipi na mchakato ukoje, kwamba unaanzia kuanzia ngazi ya chini ya maamuzi mpaka kufikia ngazi ya juu ya maamuzi. Tulipofanikiwa kufanya hilo, wakapata uelewa. Tukaunda vikundi katika hiyo mikoa mitano ambapo wao wakawa ni mabalozi wa vijana wengine katika mikoa hiyo, na tumeona kwa kiasi cha kati tuseme kama 50% ambao kwa vijana tuliowafundisha wamekuja na mrejesho mzuri kwamba kutoka ile bajeti ya 2022 2023 hawakushiriki, ila mwaka huu 2023 2024 wameweza kushiriki kuanzia ile ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu ya maamuzi. Kwa hiyo tumeona kwamba ndoto yetu ambayo tulikuwa nayo kwa sasa imeweza kufikiwa kwa ule uchache ambao tulionao. Tunatamani kuona zaidi kwamba vijana wengi wanashiriki kwenye mchakato wa bajeti, lakini pia kwenye ngazi kubwa ya maamuzi ya kule wapo wameshiriki, na hivi vipaumbele ambavyo vijana wamevitoa kwenye masuala ya elimu, afya, mambo ya kodi, yote yanafikiwa kwa ule ambao wao walikuwa wanatamani zaidi uwepo.